Napenda Mbeya Yetu Online TV.
Katika hali ya kujitathmini na kuboresha utendaji wa Mbeya Yetu Online TV kuelekea mwaka 2018, crew ya Mbeya Yetu Online TV imewatembelea baadhi ya wadau wa Mbeya Yetu wakiwakilisha maelfu ya watazamaji wanaotembelea mtandao huo kila siku hapa nchini. Wafuatao ni baadhi ya watazamaji wa Mbeya Yetu Online TV jijini Mbeya, ambao asilimia kubwa hutumia simu za mkononi maarufu kwa jina la simu mpapaso au smartphone, ambao walikuwa na haya ya kueleza.
Kwanza niwapongeze Mbeya Yetu kwa ubunifu wenu na habari ambazo zinatufikia wananchi kwa muda mwafaka. Lakini ambacho mimi kama mdau naweza kuishauri Mbeya Yetu waweze kutembelea maeneo mengine kama vijijini, kuangalia wadau wanataka nini zaidi kuhusu Mbeya Yetu, kuangalia maisha ya watu, mambo ya siasa, michezo, waongeze ubunifu zaidi. Nawaambia tu waendelee kutembelea Mbeya Yetu kwa sababu inajali, ina habari nzuri, kila siku kuna habari mpya Mbeya Yetu.
Kwanza nipongeze timu ya Mbeya Yetu. Mbeya Yetu Online TV ni chombo ambacho hakina itikadi kama vyombo vingine, sababu ukienda kwenye TV online zingine huwa zinakuwa na mtazamo fulani. Lengo la kuanzishwa kwa TV online inakuwa na mlengo fulani, lakini sio Mbeya Yetu. Mimi niwapongeze tu kwamba tunapoingia mwaka 2018 ni lazima muangalie hasa wadau ambao pengine wamekosa sauti ya kufikiwa na vyombo vingine. Najua umuhimu wa TV online na ikiwemo Mbeya Yetu Online kwamba imekuwa ikiwafikia watu wengi, na mara nyingi nimekuwa ni mtazamaji na ni mfuatiliaji wa mambo ambayo yanafanyika katika TV online kama Mbeya Yetu. Kwa hiyo mimi nachoomba ni kwamba msiangalie watu ambao wana nafasi zao ndo waangaliwe ndo mwaweke katika Mbeya Yetu Online. Mwangalie hata watu ambao wako vijijini wana shida, kwa sababu viongozi sasa hivi waandamizi wa taifa hili wanafuatilia mitandao hii, viongozi waandamizi wa taifa hili wanaangalia kwenye TV online. Kwa hiyo ninachowaomba kama timu ya Mbeya Yetu, hebu watafute watu kama sisi ambao hatuna mahali pa kupeleka vilio vyetu, hatuna mahali pa kupeleka sauti zetu. Hapo ndipo tutakapoona kwamba sasa Mbeya Yetu imefanya kazi kwa dhima ile iliyoanzisha Mbeya Yetu katika kanuni na sheria na taratibu zilizoanzisha Mbeya Yetu zitakuwa zimefikiwa. Kiujumla, nimeona katika kipindi hiki tangu Mbeya Yetu Online TV imeanza, haibagui. Unaweza ukaangalia kuna TV online zingine zinakwenda labda na mlengo wa chama fulani, lakini sio Mbeya Yetu. Niombe tu kwamba sasa katika mwaka huu wa 2018 siku hizi 365, basi mtafute watu ambao ni voiceless, ambao sauti zao hazijafika katika maeneo haya. Ninaona mchango mkubwa wa Mbeya Yetu. Mchango huu kwanza kwangu kama mwanahabari wa shirika la utangazaji Tanzania, imekuwa ni sosi yangu ya habari. Nikiingia humo na mimi natumia weledi wangu kufuatilia kile kitu ambacho Mbeya Yetu imeibua. Kwa hiyo tunao ushirikiano, si kwangu tu, lakini pia timu ya Mbeya Yetu wakati mwingine imekuwa ikinipigia simu kwamba bwana, hii habari imekaje bwana, hebu tusaidie hivi. Kwa hiyo tuna ushirikiano huo. Nichukue nafasi hii kuipongeza Mbeya Yetu kwa namna inavyofanya kazi kwa kusaidia jamii na umma kwa ujumla wa Watanzania, sio wa Mbeya tu. Hata ninaona kwenye mkoa wetu mpya wa Songwe mambo yanaingia Mbeya Yetu, ingawa inaitwa Mbeya Yetu, lakini kwenye mikoa jirani ya Rukwa ninaona mambo yanaingia Mbeya Yetu, kwenye mkoa jirani wa Njombe, Iringa na Tanzania kwa ujumla mambo yanaingia, ingawaje kuna baadhi ya TV online zimekuwa zikitangaza mikoa ya kwao wenyewe ambako pengine ndo kuna base. Kwa hiyo muendelee na moyo huo huo tunapoanza huu mwaka 2018, Mbeya Yetu mfike maeneo ya vijijini.
Jina langu naitwa Laudens Simkonda. Mbeya Yetu Online TV ni TV nzuri sana ambayo ipo ndani ya mtandaoni. Mimi kama mdau na mfuatiliaji mkubwa wa habari au na matukio mbalimbali ya Mbeya Yetu, nafurahia maana wanatuletea habari zile moto moto tunazisema, habari za muda huo huo. Kwa hiyo Tunashukuru kwa kutuhabarisha, lakini kikubwa ambacho pengine naweza nikashauri waongeze ubunifu, waende pembezoni mwa mji, waende vijijini kuhakikisha kwamba wanatuletea zile habari ambazo pengine hazipewi kipaumbele zaidi. Lengo ni kwamba tunataka tuone na habari za huko vijijini, wasibezi sana hapa mjini, kwa sababu wananchi wenye matatizo mengi ambayo wanatakiwa kusaidiwa na serikali wako huko pembezoni. Lakini Olo Ziolo wanafanya kazi nzuri sana na tunawapongeza. Mwaka huu 2018 waongeze juhudi. Tunategemea kupata mambo makubwa sana. Kwa hiyo vijana ambao wanafanya kazi ndani ya Mbeya Yetu TV waendelee kupiga kazi, waendelee kutupa habari zile motomoto ambazo sisi tunazihitaji.
Kikubwa ambacho nimekiona, kwanza niwapongeze, ni jambo zuri ambalo la kuhabarisha watu kupata matukio mbalimbali katika jiji letu la Mbeya, lakini mkoa kwa ujumla. Kikubwa ambacho ningeweza kuona ni labda kidogo ni changamoto, ni kuhakikisha kwamba tunapata habari motomoto za wakati huo huo, kwa muda huo huo. Tukio limetokea labda kwa labda hivi sasa, basi ndani ya nusu saa likiwa hewani itakuwa bora sana, kwa sababu ndio hilo litatuvutia wadau kuona kwamba kama kuna jambo umelisikia unasema hata ngoja niende hapa kwenye Mbeya Online TV online nitaweza kupata habari vizuri kwa nikaelewa hili jambo au tukio gani limetokea Mbeya kwa hivi sasa. Kwa hiyo hilo ndo nimeliona. Kwa hiyo ningeomba mboreshe katika eneo hilo. Otherwise mnafanya vizuri, mnatuhabarisha, tunapata matukio mbalimbali ya viongozi, ya watu mbalimbali, matukio yanayotokea katika mkoa wetu, lakini katika eneo letu la jiji la Mbeya. Kwa hiyo ni jambo jema, lakini pia ni kujikita na maeneo ya vijijini, maeneo mbalimbali. Maana zisiwe taarifa za eneo moja tu, aidha mjini hapa, mkoa huu wa Mbeya ni mkubwa, hali kadhalika jiji hili nalo ni kubwa. Kwa hiyo kupata taarifa za maeneo mbalimbali pia itakuwa jambo zuri sana ambalo litakuwa lina na habari ziwe za aina mbalimbali, za kisiasa, kijamii, kimichezo, nalo hilo pia likiangaliwa itakuwa vizuri sana, za kiuchumi, kwa sababu nyie mnahabarisha ambapo mnaelimisha, mnafanya maonyo, lakini mnatoa taarifa pia. Kwa hiyo kujikita katika maeneo mbalimbali itakuwa jambo zuri sana. Itakuwa jambo zuri sana, watu tutapenda kupata elimu kupitia kwenye, unajua muda mwingine mara nyingi watu tuko busy na maisha haya sasa hivi. Kwa hiyo ukiwa na kasimu kako tu umekaa hivi kidogo dakika moja mbili unapata taarifa, una scroll pale unaangalia, una peruzi unaangalia, unapata taarifa mbalimbali kwa muda mfupi sana. Sio mpaka urudi nyumbani ukakae labda uangalie taarifa habari au ufanye nini. Mambo ya kisasa ya siku hizi, muda wowote, mahali popote na wakati wowote unapata taarifa zozote. Kwa hiyo ni jambo ambalo ningependa mboreshe maeneo hayo, lakini kubwa pia niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Wadau tunafurahishwa na tunajua ni mwanzo, kadri mnavyoendelea basi mboreshe hayo ambayo tunayaona, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Yeah.
Naitwa Laudon Mambona, ni mwandishi. Kwanza natumia nafasi kuwapongeza sana Mbeya Yetu Online TV kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kwa kutujulisha kupitia mtandao. Ni kweli habari nyingi tunazipata za Mbeya na ni kazi nzuri inayofanyika kutokana na hali halisi ya kwamba ndio changa ndio inaanza, lakini inahitaji pia ina changamoto zake pia. Kwa hiyo Mbeya Yetu Online TV tunatarajia katika kipindi cha mwaka huu mpya itaongeza watendaji wakiwemo wakuu kuzungumza moja ana kwa ana na wengine wakiwemo wa kuhariri kidogo na kuleta habari za kina zenye kusisimua jamii bila kupenda sana zile za alisema, aliripoti, alisema, alikwenda.
Haya ni maoni ya baadhi ya wadau kati ya maelfu ya wadau wanaotembelea mtandao wa Mbeya Yetu Online TV hapa nchini. Nawe kama mdau mkubwa wa Mbeya Yetu Online TV, endelea kufuatilia habari moto moto kwa kusubscribe page yetu ili uelimike, uburudike na kupata habari mpya ambazo hujawahi kupata mahala pengine. Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda.